Hapa niko na kiungo wa boli, kiungo wa mali, nimependa kumwita hivyo, kiungo wa nguvu kweli kweli, kiungo wa shoka, baba ambaye anahakikisha kila mpira unaogusa miguu yake basi unabaki salama mpaka atakapoamua kutoa. Amos Ndika, nilifanya interview na wewe kwa mara ya kwanza, leo hii ni mara ya pili. Leo hii kwa mbali sana ulichokifanya dhidi ya Makontena FC ni kama vile ushindi ukionyesha leo kwa dakika zote 90. Tatizo kilikuwa wapi?
Cha kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuanza mchezo salama na kumaliza salama kwa kupata ushindi wa goli 1. Mechi ya leo ilikuwa ngumu, ila sio zidi ya Makontena. Mechi ya leo ilikuwa ni ngumu zaidi kwa sababu maandalizi yalikuwa mengi, ilikuwa kidogo wachezaji mmoja mmoja ana pressure. Kwa hiyo pressure ya mechi ya kuamua kama final ya kuamua kuendelea na mashindano ndio ametupelekea mchezaji mmoja mmoja kuboa. Ila tunachomshukuru Mwenyezi Mungu tumepata ushindi.
Safari ilikuwa ngumu zaidi mpaka mnatoboa kwenye hatua ya robo fainali, na licha ya kwamba mmeingia kwenye robo fainali, lakini unaweza tu kuniambia kwamba hamasa yenu iko kwa namna gani kama wachezaji?
Cha kwanza tunamshukuru kocha. Kocha anatuhamasisha, anatuambia tuhamasishe wachezaji tuweze kufanya vizuri katika mashindano. Na sisi kama wachezaji mmoja mmoja tunaambiana tuweze kufanya zaidi ambacho tunakifanya. Matarajio yetu makubwa katika mashindano haya tuweze kuchukua ubingwa msimu. Ndio maana hamasa imekuwa kubwa, wachezaji, makocha pamoja na timu nzima. Ndio maana hamasa imekuwa kubwa pamoja na wachezaji.
Umefunga goli leo hii na dakika za mapema mno. Hii ina maana gani kwako hasa kama mchezaji? Lakini unacheza kiungo cha ulinzi pia, kwa hiyo mara kadhaa kufunga goli kwa namna hiyo inakuwa ni vitu ambavyo huenda ni vya ajabu kwa namna fulani, lakini hii ina maana gani kwako hasa kama kiungo wa chini?
Sisi tunafundishwa katika pichi, mtu yoyote anafunga. Inapotokea nafasi ya kufunga imetengenezwa, unafunga. Kwa hiyo ni kawaida tunafunga mazoezini, kwa hiyo ndio maana imekuwa rahisi hata kufunga pale.
Hongera kwa pointi tatu, hongera pia kwa kuiona robo finali.
Namshukuru Mwenyezi Mungu, nashukuru sana.
Asante. Jasni Ndika huyo na akisema hivyo basi na sisi tuna sign out, hatuna tena la ziada kutoka kwenye viwanja hivi vya shule ya sekondari Chahua. Mimi ni Nasoro Matini Samzi wa Radha. Bye bye.